Tumekamilisha kutengeneza package.json file. Sasa tuko tayari kutengeneza Grunt file. Hili ni faili litakaloiambia Grunt ni nini cha kufanya na kwa mpangilio gani. Hapa ndiyo tutajua taski gani zitafanya kazi. Hatua ya kwanza tutatengeneza faili jipya. Nita right click na kuchagua new file. Kisha nitaandika gruntfile.js. Kumbuka G iwe kwa herufi kubwa. Nikishatengeneza Grunt file, nitaanza kuseti Grunt file hapa juu kabisa. Nitaandika module.exports. Nitaweka sawasawa na nitaandika function na ndani ya mabano nitaandika Grunt. Ndani ya function hii nitaandika Grunt configurations kwa kuandika grunt.initconfig na C itakuwa kwa herufi kubwa. Kisha nitafungua mabano na kufunga na kisha nitatengeneza curly braces ndani yake. Ndani ya hii grunt.initconfig nitaiambia Grunt wapi package file ilipo. Nitaandika pkg full colon, kisha nitaacha nafasi kwa kuandika grunt.file.readjson, kisha nitaweka mabano na kuweka quotes na nitaandika package.json. Tutaanza kutengeneza tasks na tutaanza kwa kutengeneza watch task. Task ambayo itafuatilia folder la Sass lililo ndani ya project yetu. Nitaandika comment kuhusu task hii kwa kuandika watch task. Kuandika task yetu nitaandika watch ambayo ndiyo name ya task yetu na nitafungua na kufunga mabano. Ndani ya task hii nitaandika CSS na kuweka colon. Task hii itafuatilia mafaili yote yenye extension ya .scss. Kama kuna mabadiliko kwenye mafaili haya, basi kuna task ambayo itaitwa, na hapa task ambayo itaitwa bado hatujaitengeneza, lakini itaitwa Sass. Hivyo nitaandika tasks, kisha nitaweka colon na nitafungua array mpya na ndani yake nitaandika Sass. Kwa sasa tumeandika Sass, baadaye tunaweza kuongeza taski nyingine hapa. Hivyo watch task imekamilika hapa. Ila kuna jambo moja ninataka limalizia hapa. Hapa chini na baada ya grunt.initconfig tunatakiwa iambia Grunt iload task runner tofauti tofauti hapa. Na hapa sasa ni watch task tu. Hivyo basi nitaandika grunt.load npm tasks. Nitafungua mabano na ndani yake nitaandika grunt contrib watch. Kisha ninatakiwa kuandika register watch task ili kila napo run Grunt kama function basi i run watch task automatically. Na hivyo nitaandika grunt.register task, nitafungua mabano na ndani ya kwanza parameter ya kwanza nitaandika default na parameter ya pili itakuwa inachukua array na ndani yake nitaandika watch. Hivi ndivyo tunavyotengeneza Grunt file. Tunaishia hapa kwa sasa, kwani taski moja tutaiongeza kwenye video ijayo na tutakuwa tayari kutesti tulichokifanya.